Hali ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Ruvuma ni salama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya matukio mawili ya mauaji, lakini tuna mafanikio yaliyopatikana kutokana na operesheni mbalimbali zilizofanyika mkoa wa Ruvuma kwa kipindi cha mwezi Novemba 2024. Taarifa ya mauaji. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 12 asubuhi huko kitongoji cha Mbiro, kijiji cha Kizuka, kata ya Kizuka, tarafa ya Muhukuru, wilaya ya Songea, mwanamke anayefahamika kwa jina la Ponsiana Justin Kapinga, huyu ana miaka 22, mkulima, mkazi wa kitongoji cha Mbiro, aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani juu ya jicho la kushoto hadi kichwa na kubonyea na mume wake aitwaye Martin Yera baada ya kunyimwa unyumba. Taarifa ya awali ni kwamba wawili hao walionekana alfajiri wakikimbizana, huku mtuhumiwa yani Yera akiwa ameshika mpini wa shoka kisha kutekeleza mauaji hayo. Baada ya kufanya mauaji hayo, mtuhumiwa alimpigia simu shangazi yake aitwaye Paulina Mchimbi na kumjulisha kuwa amemuua mke wake kwa sababu amekuwa akinyimwa unyumba kwa muda mrefu. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na umekabidhiwa ndugu kwa mazishi. Mtuhumiwa huyo alitoroka baada ya tukio hilo na msako mkali unaendelea maeneo mbalimbali kumtafuta na kumkamata kwa ajili ya kumfikisha polisi na hatimaye kwenye vyombo vya sheria. Lakini tunalo tukio la pili ambalo lilitokea tarehe 17 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 3 usiku katika nyumba ya kulala wageni ya Maleta iliyoko eneo la Kilosa, wilaya ya Nyasa, mwanamke anayetambulika kwa jina la Marcelina Erasto Chigunduru alikutwa amefariki chooni katika chumba alichokuwa amepanga.